السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama. Wa aslu hadithina alyawm فعند البخاري من حديث جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير إلى أحدهما قدمه في اللحد، أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Bukhari kutokamana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Asema Jabir ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakusanya baina ya masahaba wawili wawili katika nguo moja, kati ya wale masahaba waliouawa katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakusanya katika nguo moja na akiwazika kwenye kaburi moja. Lakini la ajabu na kuonesha utukufu wa watu hawa wawili ambao kwamba wenye kukusanywa katika kaburi moja, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwakusanya katika sanda moja akiwaulizia masahaba, ni nani kati ya hao wawili ambaye aliyehifadhi Qur'ani zaidi? Ni nani kati ya hao wawili ambaye aliye na Qur'ani zaidi, ambaye anaijua Qur'ani zaidi kuliko mwenzake? Akiishiriwa kwamba fulani ya Rasulullah ndiye aliye na ujuzi wa Qur'ani zaidi kuliko mwingine, alikuwa akimtanguliza yule ambaye kwamba aliye na Qur'ani zaidi kuliko mwenzake, akimtanguliza kumtia kwenye mwanandani, kuonesha utukufu wa Qur'ani. Subhanallah, Allah anamtukuza mwenye Qur'ani hapa duniani mpaka anapotiwa kwenye kaburi lake anatukuzwa kama tulivyoona katika hadithi, na vile vile siku ya Kiyama atakwenda kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asituharamishie fadhila zake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.